Pamoja na kufahamika kwangu kiasi hichi na kuzunguka kwangu kwa ajili ya kuhubiri dini, sina interest aina yoyote katika mitandao ya kijamii, jambo ambalo limepelekea jamii kubwa ndani na nje ya nchi yetu kunighasi sana. Wengine wanafikia hatua hata kuna mashekhe, sisi tuko tayari kukufungulia hiki na kile ili tupate urahisi wa kukufikia na urahisi wa kupata mawaidha yako kwa namna moja ama nyingine. Sasa nina habari njema kwa jamii. Nimekubali kuitika wito wao, kufanyia kazi ushauri wao, na hatimaye sasa rasmi napatikana katika mitandao yote ya kijamii takriban. Lakini habari njema zaidi kwa jamii, nimeanzisha TV inayoitwa kwa jina la Kishk Online TV. Na ndio maana nikasema nimewalenga nyinyi kwa sababu itakuwa najaribu kujifananisha na nyinyi ambao ni watu wa bloggers mbali mbali. Katika YouTube inakuwa inajulikana kwa jina hili Kishk Online TV. Ndugu zangu, Kishk Online TV ni TV ambayo hailengi jamii ya Kiislamu, jamii yote kwa ujumla, kwa sababu wanaonifuatilia na kuniunga mkono wadau wangu kwa ujumla ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Katika hii channel au TV hii ya Kishk Online TV, niwaambie jamii kwamba watarajie kupata mambo mbalimbali yaliyo mazuri kabisa. Humo ndani, Mungu akipenda, watarajie kupata mawaidha mbalimbali ambayo anayo uwezo wa kusikiliza na kufuatilia hata mtu ambaye hana dini. Humo ndani tutakuwa tuna mihadhara mbalimbali, khutba za Ijumaa, lakini pia usomaji wa Qur'ani tukufu, msomaji nikiwa mimi mwenyewe na nikisaidiana na baadhi ya wasomaji bingwa duniani. Na usomaji huu utakuwa unakuja kwa staili yake kidogo, kwa kutumia sauti zote saba za kusomea Qur'ani tukufu. Ndugu waandishi wa habari, nyinyi mnafahamu ya kwamba kuna watu wamejaliwa sauti nzuri, lakini inawezekana katika sauti nzuri walizojaliwa baadhi ya watu wakawa wanajua sauti moja tu, lakini sauti ziko saba za kusomea Qur'ani tukufu. Wenyewe wanaita kuna sauti ya rasdi, wanaita sauti ya vita, kuna sauti ya sika, kuna sauti ya bayati, kuna sauti ya nahawandi, kuna sauti ya hijazi, kuna sauti ya girka. Na sauti zote hizi tutakuwa tunawasomea watazamaji na wafuatiliaji wa Kishk Online TV kuwaburudisha kwa namna moja ama nyingine. Lakini humu ndani tutakuwa tuna visa mbalimbali ambavyo vitawajenga jamii kiimani, hasa wale waliopoteza matumaini katika maisha yao. Kuna watu hivi sasa wamekata tamaa na maisha, lakini wakipata kusikia kisa ambacho kinaburudisha, kisa ambacho kina mazingatio ndani yake, anaweza kwa namna moja ama nyingine akarudisha matumaini ambayo amepata kuyapoteza. Ndugu zangu waandishi wa habari, Kishk Online TV na material ya kutosha. Katika kuzunguka kwangu katika nchi yetu ya Tanzania, kama nilivyotangulia kusema, na nchi ambazo nimetangulia kuzitaja, huwa natembea na wanahabari, wana matukio ambao wanarekodi kila ninachokisema katika mfumo kama huu wa DVD au CD kama mnavyoona. Kama hizi sasa tuna material ambazo zinafika 1000, jambo ambalo sasa wasaidizi wangu wanatafuta muda wa kutosha ili kuingiza kidogo kidogo material katika online TV ambayo hivi sasa tumeianzisha.